الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أيها المؤمنون عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل وعلا، فقد فاز المتقون. أيها المؤمنون عباد الله، صح عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما أخرجه الإمام أحمد في المسند أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من كظم غيظا وهو يستطيع أن ينفذه دعاه الله يوم القيامة على رؤوس الخلائق فيخيره في أي الحور العين شاء. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hii hadithi anatubainishia fadhila ya yule ambaye kwamba ataziwia hasira zake, hali ya kuwa anaweza kutekeleza na kufuata zile hasira, lakini akazizuia, ujra na thawabu atakaopata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala yawm al-qiyama. Yaqulu an-nabiy alayhi salatu wassalam, man kadhama ghaidhan, yoyote mwenye kuziwia hasira, wa huwa yastati'u an yunaffidha, hali ya kuwa anao uwezo wa kutekeleza, una mali, una nguvu, una power, unaweza kumtia adabu yule aliyekufanyia ubaya na ukazizuia hasira zako, malipo yake Allah subhanahu wa ta'ala anasema nadahu au da'ahu Allahu ala ruusi alkhalaiq. Allah subhanahu wa ta'ala atamuita siku ya Kiyama mbele ya viumbe vyote, ala ruusi alashhad ijtamaa fihi alawwaluna walakhirun, wamesimama katika mawqif wanadamu wote na viumbe vyote. Allah subhanahu wa ta'ala akuite wewe kwa jina lako, kwa sababu siku ya Kiyama watu wataitwa bi ahabbi alasma'i ilayhim fi dunya, kwa jina lako, ya fulan ibn fulan. Fatashraibu al'anaq, watu wote watanyanyuka, watanyanyua nyuso zao. Kuna nini ameitwa huyu bwana? Madha hadath, kwa nini ameitwa yeye peke yake mbele ya watu wote? Allah subhanahu wa ta'ala anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fayukhayyaru ay alhuri al'ain sha. Allah subhanahu wa ta'ala amkhiyarishe, chagua kati ya wale hurul aini unayemtaka, unaowataka, idadi unaowataka wewe chukua. Huu ni ujra kwa yule ambaye kwamba anaziwia hasira. Na kuziwia hasira ni sehemu moja pale unapokuwa mtu amekukosea, usirudishe na wewe lile baya aliyokufanyia, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema laisa shadidu bisur'a, siye mwenye nguvu kwa yule ambaye kwamba anaweza kushindana kinguvu, kushindana kimarekani na ukaweza kumwangusha mwenzako na kumshinda, huyo siye mwenye nguvu. Lakini shadid man yamliku nafsahu inda alghadab, ni yule ambaye kwamba anaweza kuimiliki nafsi yake pindi anapokuwa katika hali ya hasira. Wayaqulu Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, Ibn al-Qayyim anasema rahimahullahu katika kitabu chake Miftahu Dari Saada, alipokuwa akitaja zile sifa za wale watu ambao kwamba wamenali saada yaum al-qiyama, anasema wa minha, na ni katika sifa za wale waliopata saada siku ya Kiyama, an yuamila al-abdu bani jinsihi, ni mja kuamiliana na wanadamu wenzake, fi isaatihim ilayhi, pindi wanapokufanyia mabaya, wazallatihim ma'a, na wanapoteleza, mtu kakukosea, uamiliane nao vipi? Bima yuhibbu an yuamilahu Allah bihi fi isaatihi wa zallatihi wa dhunubi. Mtu anapokufanyia ubaya, yatakikana uamiliane na yeye vile unavyopenda wewe Allah aamiliane na wewe kwa yale makosa uliyofanya na teleza zako. Sote tunateleza, sote tunamkosea Allah subhanahu wa ta'ala, sote tuna madhambi. Kwa hivyo mwingine anapokukosea wewe, amiliana na yeye kama unavyotaka wewe Allah subhanahu wa ta'ala aamiliane na wewe. Fa innal jazaa min jinsi al-amal, hakika malipo ni kulingamana na amali. Vile unavyofanya Allah subhanahu wa ta'ala ndivyo. Ukiamiliana na watu, kila anayekukosea na wewe wataka kumkosea, basi ujue hiyo ndiyo mizan ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ataamiliana na wewe siku ya Kiyama. Fa innal jazaa min jinsi al-amal faman afa afa Allahu anhu, mwenye kusemehi Allah naye atamsemehi. Waman samaha akhahu fi isaatihi ilayhi samahahu Allahu fi sayiatihi, mwenye kuwasemehi wale wenzake Kwa yale makosa aliyomkosea Allah azza wa jalla, naye atamsamehe.